Ya habari na sasa ni habari za uchumi na biashara, na tayari namwona hapa Stanley Ganzel amesha wasili. Ganzel, naona leo mabasi yanayoenda haraka yamepata wageni.
Na ni kweli kamati ya bunge ya budget imetembelea sekta hiyo ya usafirishaji wa mabasi yaendayo haraka na wameridhishwa na ukusanyaji wa fedha kupitia njia ya kielektroniki, wakisema kwamba zinaingia serikalini moja kwa moja, wanaziona hivyo ya kuweza kuzichepua.
Hamna upigaji.
Tena kwenye football pia nadhani kwenye football nao serikali zichukue mapato kwa njia ya elektroniki.
Haiwezi kaelekea huko huko.
Naam, habari za usiku mtazamaji wa TBC1 na karibu katika habari hizi za uchumi na biashara. Kamati ya bunge ya budget imesema mfumo wa malipo kwa njia ya elektroniki umeongeza mapato katika taasisi na miradi mbalimbali ya serikali baada ya mfumo huo kuziba mianya ya upotevu wa mapato hayo. Akizungumza baada ya kamati hiyo kutembelea mradi wa mabasi ya mwendo kasi wa UDART jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Hawa Ghasia amesema mfumo huo ukiendelea kutumika ipasavyo, makusanyo yataendelea kuongezeka. Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Maxcom Africa Jameson Kasati amesema tatizo la mtandao ambalo limekuwa likisababisha usumbufu mara kwa mara wa ukataji wa tiketi kwenye mradi huo linashughulikiwa.
Tulichokuwa tunaangalia sasa hivi, serikali inataka malipo yote yafanyike kielektroniki. Kwa hiyo tunaangalia utekelezaji wa hayo, utekelezaji wa maagizo ya serikali ya ukusanyaji wa mapato ya kielektroniki, kwa sababu inaonyesha maeneo ambayo tunakusanya kwa kutumia mtindo huu mapato yameongezeka sana.
Sawa. Kwa hiyo the way ilivyokuwa structured ni kwamba kama mteja anaweza akatumia card au anaweza akatumia ticket. Hizo changamoto za mitandao ambazo huwa zinaweza zikatokeza, sawa, tunaziangalia na tunazifanyia kazi kuhakikisha kwamba muda wowote ule mtu akitaka kutumia kadi aweze kutumia, akitaka kutumia ticket aweze kutumia.
Na sasa.